Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu zaidi ya 60 wafariki dunia katika mkasa wa moto katika jumba la kibiashara nchini Urusi. Waraka wa maaskofu nchini Tanzania waendelea kuzua gumzo, lakini Rais Magufuli anawataka wao kuzungumzia ujenzi wa taifa.
Labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda.
Tutakueleza pia kuhusu gharama ya juu ya mazishi Afrika Kusini. Na katika habari za michezo usiku huu, FIFA yatoa changamoto. Rais wa FIFA amesema yeyote mwenye mawazo yaliyo wazi kuhusiana na kuchagua nchi mwenyeji awasiliane naye. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Maafisa wa Urusi wanaochunguza moto uliowaua watu zaidi ya 60 kwenye kituo kimoja chenye maduka huko Siberia wamegundua kile wanachokielezea kuwa uvunjaji mkubwa wa kanuni. Wanasema milango ya kutokea nje kwenye kituo hicho ilizibwa na mlinzi wa usalama alizima kengele ya hadhari. Watu watano wamekamatwa. Watu 64 inajulikana sasa kuwa wamekufa kwenye moto huo, wengi wa walioathirika wakiwa ni watoto. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Kituo chenye maduka kimegubikwa na moto huku watu kadhaa wakiwa wamenasa ndani. Ilikuwa ni Jumapili alasiri ambapo kituo kilijaa familia nyingi. Kikosi cha kuzima moto kilijitahidi kuzuia moto usienee, lakini uliongezeka na kuongezeka. Hakukuwa na kengele ya kutolea hadhari ya moto. Watu walichanganyikiwa huku wakikimbilia kwenye milango ya kutokea nje katikati ya moshi mwingi. Mwanamke aliyekuwa akichukua video ya tukio hili alikuwa katika jengo la sinema ghorofa ya 4. Alisema eneo lote lilikuwa gizani na lilijaa moshi na watu. Watoto walikuwa na hofu kubwa. Waokoaji walikuwa kwa saa nyingi wakijaribu kumwagia maji moto, lakini moto ulikuwa mkali na mkubwa. Kituo cha maduka kina majengo mawili ya sinema, eneo la michezo na hata bustani ndogo ya kuhifadhia wanyama. Ndiyo maana wengi wa waathiriwa hapa ni watoto. Baadhi yao walikimbilia kwenye paa kwa hofu, wengine walikimbia katikati ya moshi kuokoa maisha yao.
Kulikuwepo hofu na fujo. Taa zilizimika na eskaleta na lifti hazikuwa zikifanya kazi. Watu walikuwa wakikimbia huku wakianguka.
Kwanza taarifa zilisema kuwa watu wachache tu ndio waliokufa, lakini waokoaji walipofika ghorofa ya juu waligundua miili kadhaa ya watu, huku wengi wakiwa hawajaonekana bado. Ndugu wanatazama orodha ya majeruhi.
Это моя дочь, Светлана Ковалевская.
Mtu huyu anasema kuwa binti yake mwenye umri wa miaka 5, mtoto wake wa kiume Igor na mke wake hawaonekani. Mkewe alimwita kumwomba msaada akisema wanapaliwa na moshi. Moto sasa umezimika na uchunguzi rasmi umeanza. Lakini mji ulio katika majonzi unauliza maswali, sio tu kuhusu jinsi moto ulivyoanza, lakini kwa nini kengele za kutolea hadhari zilizimwa? Lakini kwa nini watu wengi namna hiyo wamepoteza maisha yao? Zawadi Machibya, BBC.
Tukisalia nchini Urusi, Marekani, Ukraine na mataifa mengine zaidi ya 14 yamefukuza mabalozi wa Urusi kutoka nchini mwao. Kufukuzwa huku kwa mabalozi wapatao 100 kwa mpigo kunafuatia shambulio la jasusi wa Urusi hapa Uingereza mwezi uliopita. Rais wa Marekani Donald Trump amewaondoa maafisa wa kijasusi 60 kutoka Marekani. Ukraine inatarajiwa kuwafukuza maafisa 13 huku nchi nyingine zikiwemo Ufaransa na Ujerumani zikitarajiwa kuwaondoa maafisa 4 kila mmoja. Uingereza imepokea kwa mikono miwili hatua hii ya mabalozi kutimuliwa.
The world's patience is rather wearing thin with President Putin and his actions.
Subira ya dunia sasa inaanza kuisha kutokana na hatua za Rais Putin na mambo yake, na ukweli kuwa katika ushirika wa mataifa ya NATO na baraza zima la Ulaya wamesimama kidete kuiunga mkono Uingereza kutokana na shambulio kubwa ambalo limeongozwa na Urusi.
And the fact that right across the NATO alliance, right across the European Union, nations have stood up in support of the United Kingdom, as we have seen this unprecedented attack that was being led by the Kremlin.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma muda mfupi uliopita amepewa amri ya mahakama inayomtaka kufika mahakamani mwezi ujao kuhusiana na mkataba wa silaha wenye thamani ya dola bilioni 2.5. Bwana Zuma alijiuzulu urais mwezi Februari kufuatia shinikizo kutoka chama chake cha ANC kumtaka aondoke kutokana na tuhuma za ufisadi. Jaji mmoja wa mahakama kuu nchini Sierra Leone ametoa ruhusa kwa duru ya pili ya uchaguzi wa urais kufanyika kesho Jumanne. Awali mahakama ilizuia kwa muda uchaguzi huo kufanyika kutokana na madai ya udanganyifu katika duru ya kwanza. Hata hivyo, haifahamiki kama tume ya uchaguzi iko tayari kuandaa uchaguzi huo na imeomba usogezwe mbele. Wananchi wa Misri wanapiga kura kuchagua rais katika shughuli inayoonekana kama kura ya maoni tu kwa rais wa sasa Abdel Fattah El-Sisi. Musa Mustafa Musa, mgombea wa upinzani ambaye hajulikani na shabiki mkubwa wa bwana El-Sisi, ndio mpinzani pekee. Rais na viongozi wengine wa dini walipiga kura mapema hii leo. Kumekuwa na maoni mbalimbali nchini Tanzania baada ya onyo la maaskofu wa kanisa la pili kwa ushawishi nchini kwamba umoja na amani ya nchi viko hatarini. Limekuja baada ya maaskofu wa kanisa la Kilutheri kuzungumzia kuhusu utekaji, mashambulio ya viongozi wa siasa na matumizi ya nguvu kuzuia maandamano ya upinzani. Mwandishi wetu Samia Wame ametutumia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Jamii na kanisa. Maaskofu wa kanisa la Kilutheri Tanzania wanasema wanao wajibu wa kuzungumzia mustakabali wa taifa, na kati ya mambo walioyaainisha ni pamoja na masuala kama kupungua na hatimaye kutoweka kwa uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kupata habari, kukosekana kwa mazingira ya haki na uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa katika chaguzi mbalimbali ambazo wanasema zimegubikwa na ubabe, vurugu, hila na vitisho, kushamiri kwa chuki mioyoni mwa watu ambalo ni chimbuko la visasi, kukata tamaa na ushiriki mdogo wa wananchi katika chaguzi na maisha ya siasa, kubanwa na hatimaye kuelekea kupungua kwa uhuru wa bunge, mahakama na tume ya uchaguzi. Hii si mara ya kwanza kwa maaskofu au viongozi wa dini kuzungumzia hali ya kisiasa nchini, lakini tofauti ambayo wengi wameiona ni kwamba katika waraka huu maaskofu wameonekana kugusia moja kwa moja mambo ambayo hivi karibuni yameonekana kuwa nyeti sana, na hivyo kuongeza uzito katika mazungumzo ambayo tayari yamekuwa yakiendelea hapa nchini kuhusiana na mambo haya. Wakati haya yakijiri, mapema leo hii Rais John Magufuli amewaomba maaskofu na viongozi wa dini kwa ujumla kuendelea kuhubiri juu ya uwekezaji wa viwanda na manufaa yake hapa nchini.
Ndugu zangu wa Tanzania, sijui nitumie lugha gani, labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda ili Watanzania wapate ajira. Labda niwaombe wahubiri na Watanzania wengine wanaojua kuhubiri vizuri, tuwaeleze Watanzania kwamba tunapoteza bilioni 500 kila mwaka.
Na mitaani kwenyewe kumekuwa na maoni mbalimbali.
Ni jambo la kawaida, kwa sababu ni heri vile vile katika dini, wanapoona kitu ambacho hakipo sawa, basi kukemea au kuelezea hisia zao ni jambo la kawaida.
Naona si jambo sahihi, kwa sababu kama ni viongozi wa dini wanapaswa kutoa maoni yao ndani ya mfumo wa serikali ambao uko miaka yote. Na sijui kuna tatizo gani, kwa sababu kama kanisa linaweza likazungumzia, viongozi wa dini wanaweza kuzungumzia mambo ya nchi ambayo nchi ina takwimu zake ya kuzungumzia, lakini wao wakazungumza mambo ya serikali na walipaswa kuzungumza mambo ya dini.
Waraka huu unakuja mwezi mmoja tu baada ya ule wa maaskofu wa kanisa la Katoliki ambao pamoja na mambo mengine wao pia walionya juu ya kuminywa kwa haki ya kufanya shughuli za kisiasa kama vile mikutano ya hadhara na maandamano. Wengi bado wanasubiri kuona waraka huu utakuwa na matokeo gani sasa na siku za usoni. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu.
Maafisa wa Urusi wanaochunguza moto uliowaua watu zaidi ya 60 kwenye kituo kimoja chenye maduka huko Siberia wamegundua kile wanachokielezea kuwa uvunjaji mkubwa wa kanuni. Wanasema milango ya kutoka nje kwenye kituo hicho ilizibwa na mlinzi wa usalama alizima kengele ya hadhari. Watu watano wamekamatwa. Maaskofu wa kanisa la pili kwa ushawishi nchini Tanzania wameonya kwamba umoja na amani nchini humo viko hatarini. Onyo hilo limetolewa baada ya maaskofu wa kanisa la Kilutheri kuzungumzia kuhusu utekaji, mashambulio ya viongozi wa siasa na matumizi ya nguvu kuzuia maandamano ya upinzani. Baraza la mawaziri la Ireland limeikubali mipango ya kufanya kura ya maoni mwezi Mei kuhusu kama sheria zinazohusu utoaji wa mimba zibadilishwe. Kwa hivi sasa utoaji mimba unaruhusiwa tu wakati maisha ya mzazi yanapokuwa hatarini, na adhabu ya mwisho ya utoaji mimba usio halali ni kifungo cha miaka 14 jela. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hili ni taifa katika Ulaya Magharibi lililoonekana wakati mmoja kupendelea kuhifadhi mila na desturi kama zilivyokuwa zamani au zilivyo wakati huu, lakini linahisi kama mabadiliko yametokea kwa haraka.
I think it's in here.
Katika miezi michache ijayo, Ireland itafanya uamuzi wa mwisho.
H. Possible. And in fact, I was.
Mamia kwa maelfu ya wanawake wa Ireland wamesafiri hadi nchi nyingine kutoa mimba. Mtoto mchanga wa Gay Edwards, ambaye yeye na mumewe walimpa jina Joshua, alikuwa na hali ya dosari kubwa ya kuzaliwa bila ya kuwa na sehemu fulani za ubongo na fuvu la kichwa. Anasema kwenda kutoa mimba kulizidisha huzuni yake.
It made me feel
Ingawa nilijua nilifanya uamuzi sahihi, ilinifanya nihisi kuwa jamii iliuona uamuzi wangu sio sahihi. Wakati unahitaji hasa kutunzwa, unahisi tu kuwa unasukumwa pembeni na kwenye matatizo.
Maelezo kama haya ya Gay yamesaidia kuleta kura ya maoni kupigwa. Wapigaji kura wataamua kama kufuta kanuni ya 8 ya katiba ya Ireland ambayo inampa mtoto aliye bado kuzaliwa na pia mwanamke mjamzito haki sawa ya kuishi. Wapigaji kampeni hawa wanafanya kampeni ya kufuta kanuni ya 8 ya katiba ya Ireland.
Utoaji mimba unafanyika Ireland. Vitendo hivyo vinatokea kwa hatari na vinatokea kinyume cha sheria.
Tupo mabegani kwa vizazi vya wanawake ambao wamekuwa wakipanga na kupigania mabadiliko haya ya maendeleo.
Kama badiliko katika katiba litathibitishwa katika kura ya maoni, basi bunge mjini Dublin litaamua jinsi utoaji huo wa mimba utakavyokuwa. Kanisa Katoliki linatetea vikali kanuni ya 8 ya katiba. Madaraka yake yamepunguka, lakini bila shaka hayajatoweka. Kwa watu wa pande zote mbili, kura za maoni zinahusu taifa la aina gani wanamotaka kuishi. Ni mjadala binafsi wenye raghba kubwa zenye kuamsha hisia kali za watu. Chama Omari Matata, BBC.
Mcheza sinema Marekani Stormy Daniels anayedai kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Donald Trump amesema amepokea tishio ili asizungumze kuhusu uhusiano wa kimapenzi aliokuwa nao. Anasema alitembea na Bwana Trump wakati mmoja baada ya mashindano ya gofu yaliyokuwa mjini California mwaka 2006, mwaka mmoja baada ya Trump na mkewe Melania kufunga ndoa. Hii hapa taarifa kuhusu mahojiano aliyokuwa nayo Stormy Daniels.
Tutajuaje ikiwa unasema ukweli?
Mimi sina sababu ya kusema uongo. Unavyofahamu, silipwi kuwa hapa.
Kwa hivyo ulilala naye?
Ndiyo.
Siasa za Marekani katika kipindi cha Trump kimekuwa kama vipindi vya televisheni vinavyozungumzia maisha halisi.
Ulikuwa na miaka 27, alikuwa na miaka 60. Je, alikuvutia?
Hapana.
Je, ulitaka kulala naye?
Sikutaka kulala naye, lakini sikukataa pia. Hakunidhulumu.
Miaka 5 baadaye, Stormy Daniels alikuwa akijaribu kuuza taarifa hii wakati anasema alitishiwa na mtu akiwa mjini Las Vegas.
Mtu Alikuja nilipokuwa na kuniambia niwache kumsumbua Trump. Kisha alimsogelea na kumtazama binti yangu na kusema, msichana mrembo, itahuzunisha sana ikiwa kitu kitamtokea mama yako. Na kisha akaondoka.
Ulichukua matamshi hayo kama tishio, sio?
Ndiyo, nilishtushwa sana.
Siku moja kabla ya uchaguzi wa urais mwaka wa 2016, Stormy Daniels anasema aliahidiwa fedha nyingi ili kuuza taarifa iliyomhusu yeye na Trump. Badala yake alisaini mkataba na wakili wa Bwana Trump ambaye alimpa dola 130,000.
Ulipewa pesa hizo ili kuwa kimya, eh?
Ndiyo. Taarifa ilikuwa imechipuka tena na nilikuwa na wasiwasi kuhusu familia yangu na usalama wao.
Unahisi kuwa ungetoa taarifa hii hadharani kuhusu uhusiano wenu, ungelipewa pesa nyingi zaidi, eh?
Bila shaka. Nilikataa majaribio mengi tu ya kulipwa ili kuzungumzia taarifa kuhusu uhusiano kati yetu, kwa sababu sikutaka kusema yaliyotokea na kuitwa majina ambayo ninayoitwa sasa hivi.
Pesa hizo zilitolewa siku 11 kabla ya uchaguzi, na baadhi ya wataalam wanasema ilikuwa ni mchango wa kampeni uliofanywa kinyume cha sheria. Wakili wa Trump amekana kumtishia Stormy Daniels, huku ikulu ya White House ikipinga kuvunja sheria zinazodhibiti fedha wakati wa kampeni na kukana kuwepo kwa uhusiano wa kimapenzi kati yao. Wakati mahojiano yalikuwa yakipeperushwa, rais aliwasili Washington bila mke wake. Alikuwa ametoka Florida alipokuwa mwishoni mwa wiki.
Baadaye kidogo katika habari za mchezo, je, uko tayari kutoa mawazo yako kuhusu kombe la dunia? Rais wa FIFA ametoa changamoto kwa yote anayeweza kusaidia kuchagua nchi mwenyeji wa kombe la dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Tuanze na soka, na rais wa shirikisho la soka la Sierra Leone Aisha Johansen ameghadhabishwa na mchezo wa kirafiki kati ya Sierra Leone na Iran ambao matokeo yake yalipangwa. Iran imefuzu kucheza kombe la dunia mwaka huu. Katika mchezo huu Iran ilishinda kwa mabao 4-1. Iran iko kundi moja na Hispania, Ureno na Morocco. Rais wa shirikisho la soka la Sierra Leone Aisha Johansen amesema timu dhaifu ndio ilicheza mechi hii na bila ruhusa yake. Bi Johansen tayari ameandikia FIFA kuhusu shauri hili. Mechi hii iliyochezwa Machi 17 ilikuwa na chipukizi wengi na wachezaji wachache wa kimataifa. Iran ambayo iligharamia safari ya wachezaji hao imesema ingeufuta mchezo huo kama ingefahamu utata uliojitokeza. Rais wa FIFA Gianni Infantino ametoa changamoto kwa mtu yeyote yule kutafuta njia iliyo ya huru na ya haki katika mchakato wa kusaka nchi mwenyeji wa kombe la dunia. Mchakato wa kutafuta mwenyeji wa mwaka 2026 umezungukwa na utata, huku tuhuma za ufisadi zikitajwa kuhusiana na wenyeji wa michuano ya mwaka huu ambao ni Urusi na ya mwaka 2022 nchini Qatar. Hatua hii imekuja wakati FIFA ikizindua mchakato wa mataifa yanayowania kuandaa kombe la dunia la mwaka 2026. Canada, Mexico na Marekani zinataka kuandaa michuano hiyo kwa pamoja, huku Morocco pia ikiwania nafasi hiyo. Michuano ya mwaka 2026 itakuwa ya kwanza kushirikisha timu 48. Uamuzi wa nchi itakayoandaa michuano hiyo unatarajiwa kutangazwa mwaka 2020. Arsenal wamempa mkataba wa muda mrefu kiungo kutoka Misri Mohamed Elneny. Mchezaji huyu alijiunga na Arsenal mwaka 2016 akitokea Basel ya Uswizi. Elneny ameichezea Arsenal mara 65. Mchezaji huyu anatarajia kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa ya Misri itakayokwenda Urusi kwenye kombe la dunia. Arsenal hata hivyo hawajasema mkataba wa Elneny ni wa muda gani. Na ni hayo tu katika spoti. Na sasa tuangalie shughuli ya mazishi nchini Afrika Kusini ambayo imegeuka kuwa biashara kubwa, huku thamani ya sekta ya bima ya mazishi ikiwa milioni 500. Watu pia wanatumia pesa nyingi kwa vitu kama vile hema, jeneza na jiwe la kaburi. Lakini je, utumizi huu wa fedha unaeleweka au unaongeza tu madeni? Alex Mureithi anasimulia taarifa hii.
Lebohang Mokoena amezuru eneo ambalo ndugu yake amezikwa. Huzuni iliyoikumba familia hii iliongezeka zaidi kutokana na wasiwasi kuhusu gharama na mipango ya mazishi. Nchini Afrika Kusini, gharama ya wastani ya mazishi ni dola 3,000 za Marekani, lakini baadhi ya watu hutumia hadi mara tano ya kiwango hiki.
For the funeral, we had to pay for a casket.
Ilitubidi kulipia hema, viti, chakula na hata kaburi.
Ili kugharamia mazishi, watu wengi wamechukua bima ya mipango ya mazishi yao pamoja na familia zao na kusababisha sekta hiyo kunawiri. Ina thamani ya dola milioni 500 na hii inazidi kukua kwa haraka kutokana na raia wengi zaidi kuchukua bima. Sekta nyingine inayoimarika ni biashara ya mawe ya marumaru. Bautang Memorials hutengeneza baadhi ya mawe ya makaburi ghali zaidi nchini humo.
Nadhani raia wa Afrika Kusini hutumia pesa nyingi kwenye mazishi kwa sababu ni kama sherehe. Kuna chakula ambacho ni cha bei ya juu na pia kuna jeneza linalogharimu pesa nyingi. Ni jambo ambalo linatutatiza kama raia wa Afrika Kusini.
Kwa Lebohang Sisane, kiasi cha pesa zinazotumika katika mazishi ni swala la mtu binafsi anavyopenda.
It's how you feel.
Sio kupoteza fedha, ni jinsi mtu anavyohisi na anavyotaka kuonyesha hisia hizo kwa aliyefariki dunia. Kwa sababu hii ni kama kununua saa. Unaweza kununua kitu ambacho kitakuwa tu kwenye ukuta wako kwa randi milioni 1. Kwako huenda ikawa ni jambo la busara, lakini kwa mtu mwingine haina maana. Kipendacho roho ni dawa.
Makampuni yanayotayarisha mazishi huajiri maelfu ya wafanyakazi nchini kote, lakini kuna ongezeko la wasiwasi kuhusu udhibiti, huku biashara nyingi ikianzishwa kote ili kunufaika na faida katika sekta hii.
Kila Yahaye anafungua biashara inayohusiana na sekta ya mazishi, lakini wanafuata mwongozo upi? Wanaungwa mkono kivipi? Zinaendelezwa vipi? Zinafuatiliwa na kudhibitiwa kivipi? Kwa bahati mbaya, hii siyo taswira ambayo tunapata. Serikali haina uwezo wala ujuzi wa kutekeleza yale yanayopaswa kufanya.
Kidesturi na kulingana na utamaduni, raia weusi wa Afrika Kusini ni muhimu kuwapa mkono wa buriani jamaa zao, na familia Lebohang inakusudia kuimarisha kaburi la ndugu yake kwa kuweka jiwe la marumaru kama kumbukumbu ya mwisho wakati watapata fedha za kutosha.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo tunataka utupe maoni kuhusu mazishi ya gharama ya juu yanayoiacha familia husika taabani. Ali Namau wa Zanzibar anasema viongozi wa dini wanapaswa kuzungumza na waumini wao kuwa haina haja yoyote ya kuwa na mazishi ya kifahari. Jambo muhimu ni kumsindikiza marehemu kwa salama. Naye Henry Wambigu anasema anaona ifike kipindi watu tujiunge na vikundi vinavyohusu misiba ili tujikimu kwa namna fulani kuliko kukimbilia hiyo mikopo. Amos Emmanuel maoni yake kuhusu swali letu anasema maziko ni maziko tu, wala wasijifariji wafiwa kuwa eti kwa maziko mazuri basi marehemu watapata kuwasamehe au kuwakumbuka kwa matukio waliomfanyia akiwa hai. Yote ni mazishi, haijalishi ya thamani gani. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye meli ya starehe kubwa zaidi duniani kwa jina Symphony of the Seas imeng'oa nanga kwa safari yake ya kwanza kabisa kuelekea Hispania. Meli hiyo inayomilikiwa na kampuni moja nchini Marekani iligharimu dola bilioni 1.3 kutengeneza na ina uzito wa zaidi ya tani 200,000. Jionee meli hiyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi, kwa heri.